Iko hivi Jembe, yule bwana tuliomuuzia lile eneo tulikubaliana milioni 45, ila mimi nikamwambia kwamba milioni 20 ni za kwangu. Tukawa tumekuja kuongea na wewe na Kibwana, tukakwambia natoa milioni 25. Ulivyokubali basi nikamwambia kwamba azitume tu zote kwenye akaunti ya Kibwana, maana haiwezekani kuzitenganisha. Sasa na mimi nilivyokuwa nimepanga ile hela nipate sehemu ya kuishi kaka, lakini nilikuwa nimepanga ninunue gari ambalo litatusaidia kufanya kazi kwenye kampuni yetu, tukianza kwenda Geita kwenye ununuzi wa madini na vitu vingine, tupate usafiri. Nilijua usingekubali kwenye milioni 25 nipe pesa ya kununua gari, usingekubali. Ndio maana nikaamua nifanye ujanja huo. Naomba unisamehe ndugu yangu, nilikuzunguka kwa hilo.
Yaani Juma wewe ndo kunifanyia mambo kama haya? Yaani unanifanyia unyama kama huu kweli? Jembe kabisa. Jembe naye kuamini. Unanifanyia unyama kiasi hiki jamani? Kana kwamba unijui. Kana kwamba hujui lengo letu ni nini. Nimekuamini, nimejitoa kila kitu kisa wewe. Nimefanya mpango tangu ukiwa jela. Leo unakuja uraiani. Unapata unafuu kupitia mimi. Unanilaghai. Alafu angalia sasa. Unaniibia na wewe unaibiwa. Angalia umepata faida gani? Ndio utu gani sasa huo? Eh? Ni utu gani?
Ndio maana kaka nimeamua nikwambie ukweli. Ndio maana Jembe nimeamua nifunguke niseme kila kitu. Ila ukweli ni kwamba mimi sina mahusiano yote leo la mawasiliano na Kibwana. Sijui yuko wapi. Katuibia wote. Ni kweli nimekuibia kaka. Ila nilikuwa nakuibia kwa faida, maana hata ulikuwa unanufaika pia. Hizo milioni 20 mipango yangu ndio ilikuwa hiyo, sikuwa na mpango mwingine. Lakini naumia mno. Naumia mno. Najiuliza nikamwombe msamaha. Nimwombe msamaha tena yule mwaya Ishomile yule, nianze kumwomba msamaha niende kwake kuishi tena. Nilivyotoka kwa mikwala yote ile, nilivyotoka kwa kujigamba kwamba pesa zipo, leo nianze kurudisha mafurushi yangu ya nguo. Nani atanielewa kweli? Kaka, hata mimi naumia. Naumia.
Brother, samahani sana. Najua kwa heshima yako mimi ndo nilipata kazi pale. Lakini pale nimepona kuna changamoto ambayo siwezi kuimudu. Naona kama hatuelewani kabisa na bosi. Ila sio kwa maelewano mabaya, isipokuwa ana binti yake ambaye naona anatumia kigezo cha yeye kuwa bosi ili mimi niwe na yule binti yake. Na yule binti yake mimi simpendi kabisa. Na hivi ninavyokuambia nimetoka kuzungushwa mji mzima kwa amri ya bosi, nimtembeze yule binti, nimpeleke anapotaka, afanye anachotaka kwangu. Yaani imefikia tu mimi yule binti nimemwambia ukweli. Nimemwambia ukweli, sijajua kwamba ataenda kumwambia nini baba yake. Lakini mimi naona nahitaji nipumzike tu kazi kwanza. Nitafute kazi kwingine. Kwa kuwa wewe uliniambia kwamba hapa kuna nafasi ya kazi, lakini baada ya mwezi mmoja nitaisubiri tu kaka.
Aise, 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 aise. Kumbe huyu jamaa, huyu mzee namuonaga ni wa maana sana. Ana mambo ya ajabu hivi kumbe. Hakika mtu unaweza ukamwona amekuwa, ukamwona ni mtu mwenye mvi na busara zake, kumbe hamna kitu kabisa. Yaani mzee mzima kama yule unaanza kumtafutia binti yako mwanaume tena kwa nguvu, na unamtoa sadaka waende wakatembee wakafanya wanachotaka. Ah, mzee Rabani kwa kweli hapa nimemshusha maksi kabisa. Yaani nimemshusha maksi kabisa. Sikutegemea mdogo wangu kama mzee Rabani ana tabia kama hizi, lakini ni tabia angeni. Sijawahi kuona kitu hiki hapo mwanzo, lakini umechukia mapema sana. Ngoja nitafute njia ya kuweza kuongea naye. Sawa mdogo wangu, vumilia tu, nitafute namna ya kuweza kuongea naye mimi kwanza kabla ya yote.
Lakini kaka, mimi niko nawaza kwamba Ukiongea naye anaweza akaniona mimi ni mbaya zaidi kuliko chochote. Anaweza akanichukia sana maishani mwake. Nawaza kwamba labda kama una mpango wa kuongea naye, labda utafute namna nyingine ya kuweza kuongea naye. Unaweza kutafuta hata mtu wa karibu na yeye ukamtumia, kama ni mke wake, rafiki yake au mtu yeyote yule, lakini usimwambie moja kwa moja, atanichukia sana. Na kama unavyojua watu huwa hawapendi kuambia ukweli. Sasa ukimwambia kwamba mimi ndo nimekuambia, kaka, utakuwa umehatarisha sana amani ya maisha yangu. Mimi nahofia, lakini nakushauri tu kwamba labda tutafute njia nyingine ya kuweza kuongea na mtu mwingine ili amfikishie ujumbe au tupate ujumbe kwa namna nyingine, sio kumwambia moja kwa moja kwamba mimi ndo nimeleta malalamishi haya kwako. Au unaonaje kaka? Hapa tuko sahihi kweli?
Ni kweli kabisa. Hapo Azam mdogo wangu umeongea point. Umeongea pointi kabisa. Hapo nakupongeza kwa kufikiria jambo kama hilo. Sasa mimi na ukaribu na nakumbuka tuliwahi kukutana na mke wake hospitali wakati ule Sofia anaumwa. Hapa wazo langu sasa nimtafute mke wake, maana kuna bwana mmoja aliniambia kwamba yule mke wake ni mtu safi sana, ni mtu ambaye huwa hapendi janja janja na makona kona, yaani tuseme kifupi ni mtu wa watu. Nimtafute mke wake niweze kuzungumza naye, maana kweli mzee Rabani, hawa wazee wa wakizeeka wanazeekaga na mambo mengi sana, unaweza ukashangaa kana chukia hata kitu unachomwambia ukweli. Kwa hiyo nimtafute mke wake nizungumze naye, hamna shida, tutapata tu njia ya kulitatua ili hata kama unaacha kazi uache kwa wema.
Binti yangu Chiku, binti wa pekee kabisa, kipenzi cha moyo wangu. Natumaini safari yako ilikuwa njema. Natumaini kabisa kwamba umepata ulichokuwa umekusudia na nimetenda haki kwa wale wote uliokuwa umeniomba binti yangu. Haya, niambie, matembezi yako yalikuwaje na umemwonaje kijana? Hajakuletea ujanja ujanja labda usumbufu na kukataa kufuata ulilokuwa umekusudia? Chiku wangu,
Baba, safari ilikuwa nzuri tu, lakini kijana mwenyewe hata simuelewi. Yaani njiani kote analalamika kwamba ati kwenda huko kuna nguvu tu iliyotumika. Yaani muda wote baba analalamika tu. Lakini baba, mi naomba utumie nguvu ulionayo, cheo ulichonacho baba, hadi anioe, haitajalisha yeye awe ananipenda au hajanipenda, awe analalamika awe halalamiki, mi nachotaka tu baba anioe. Mi najua atakaa sawa tu, lakini kwa sasa baba tumpe muda kidogo. Lakini mi najua ipo siku atanipenda tu baba. Pia baba, mi nashukuru kwa yote unaonifanyia baba yangu. Asante sana, lakini baba jitahidi. Jitahidi, mi nampenda, nataka anioe baba. Sawa babangu, fanya hivyo, fanya hivyo kwa ajili yangu.
usijali binti yangu, ndio kwanza babako naanza kukupigania. Huu ni mwanzo tu, nitahakikisha unanufaika na umeneja wangu. Unajua, napokuwa mkurugenzi wa eneo hili binti yangu, pale unapohitaji msaada kutokana na kazi yangu na cheo changu, lazima uupate kwa wakati. Kwa hiyo nitafanya kwa uwezo wangu, huyu kijana atakuwa ni wa kwako, maana hata mimi napenda sana akuoe yeye, sihitaji uende kwingine. Ndio maana hata mwanzo nilikuambia, sema ni vile tulikuwa bado hujamuona, hujaonana naye, lakini kwa sasa utakubaliana na mimi kwamba anafaa kukuoa yule. Nitapambana binti yangu, kila kitu kitakuwa sawa tu. Usijali Chiku, wewe ndio binti kipenzi, wewe ndio mwanangu wa pekee katika maisha yangu. Nakupenda sana, nitafanya lolote kwa ajili yako binti yangu. Mama, eti ni ya ukweli niliyosikia kuhusu baba kwamba kile kiwanja ameuza na ametapeliwa na kibwana?
Ndo hivyo mwanangu, lakini kwa kuwa sikio la kufa huwa halisikie dawa, babako nilimwambia kabisa, achana na marafiki zako, watakupoteza. Rafiki mwenyewe kibwana kweli, we haumjui, yani nilimwambia. Lakini alitaka kunielewa basi. Anasema hao ndo rafiki zake, hao ndo ndugu zake, watakaomzika.
Sijui ndo watakaochimba makoleo, watakuwa wanatupa mchanga, hao ndo watakaomlilia. Yaani aliniambia mambo mengi. Sasa hebu ona alichomfanyia. Kibwana kaondoka na pesa zote, fyu, kazibeba. Akawagaia masela masela wenzake huko, zingine huyo nasikia kapanda ndege. Kaenda kusikojulikana, hawawezi wakampata hata wangefanya nini. Pesa zimeshaenda hivyo mwanangu. Yaani babako jamani. Ila acha tunayapate funzo. Mwanangu Kazola, jiandae sasa kwa kwanza kupata usumbufu upya wa huyo babako. Yaani kuna wakati mwingine mtu unaweza ukakufuru. Yaani tunakuwa hutaki kusema vibaya, ili na kulazimu tu. Yaani kuna wakati mwingine mwanangu najilaumu, kwani nilikutana hata na baba yako? Kwani niliruhusu aingie kwenye maisha yangu? Hivi unafikiri akianza kukusumbua wewe, akianza mara kukuambia masuala ya hela, ukiumia wewe mwanangu, hata mimi naumia. Yaani babako ni mzigo, hata kama kashaniacha. Lakini kwa sasa najua ataanza upya kabisa jamani ule baba. Yaani usijui ulikuwa ni mkosi, mimi hata sielewi. Kwa hiyo pesa zote zimeibiwa? Yaani zile pesa zote za kiwanja kile kilivyokuwa kikubwa zote zimeenda. Nakwambia mama, kwanza inasemekana alikuwa ameshazungukwa na Juma. Yaani kiwanja kiliuzwa milioni 45. Lakini sasa Juma akampiga cha juu. Akamwambia milioni 25. Aya, hizo pesa sangapi hawajajichanganya, wakamwambia Kibwana azifuate zile pesa. Kibwana akaweka kwenye akaunti yake, tayari nasikia kashapanda ndege, kaenda nchi za watu huko. Nasikia walikuwa wanamtafuta hadi ufukweni wamemtafuta. Yaani walikuwa kama wehu. Yaani mama, cha ajabu walianza kumtafuta hadi kwenye mifuko yao ya suruali. Yaani maisha ya jamani. Ndo hivyo kashaondoka. Baba hana kila kitu. Juma kashanufaika. Baba ndo hivyo hana hata senti moja. Lakini hayo ndo maisha aliyoyachagua. Ila mzee Rajabu naye kwa kweli, yaani mtu mzima lakini sijui hajielewi. Hivi unaweza ukawa rafiki na Juma na Kibwana kweli? Yule mbona ni mtu mzima, anajitambua. Yaani ukimwangalia unafikiri ni mzee mwenye busara zake. Lakini kaenda kujiunga na vijana. Haya, mwana kulitafuta mwana kuligeti. Tayari sasa amelifind ameligeti. Za saizi dada. Ah, samahani dada, nimegonga nadhani nitakuwa nimewasumbua. Maana mimi sio mwenyeji kwenye hili eneo. Huu mtaa wote sio mwenyeji. Nimegonga kwa muda mrefu sana. Naomba unisamehe sana dada kama nitakuwa nimewasumbua eh. Ah, bila samahani, ni kawaida. Sasa utafanyeje? Ukiwa mgeni lazima ugonge mlango. Usijali kabisa dada. Usijali. Oh, asante dadangu, samahani. Kuna mtu mmoja hivi nilikuwa namtafuta, anaitwa Azam. Ni kijana hivi mrefu mrefu, maji ya kunde. Anapenda kunyoa timba. Ananyoa tu kawaida. Namtafuta sana dadangu. Nimeulizia huko jirani, nilikuwa kwenye gari. Sasa nahisi kama nimechanganya nyumba. Nilikuwa nauliza, ni hapa au labda sehemu nyingine dada? Namtafuta sana Azam. Ah, kumbe ni mgeni wa Azam. Karibu sana dada. Karibu, haujakosea, nyumba ni hapa kabisa. Yaani umefika penyewe dada. Karibu ndani, hatuwezi tukaongelea nje. Ingia ndani dadangu. Usijali kabisa. Karibu. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu. Karibu. Karibu sana mwanangu. Karibu kiti ukae. Asante sana mama, nashukuru. Cartoons chumbani kwangu unafanya nini? Ah, ndio maana nimekuta kufuli limevunjwa.
Cartoons, unanitafuta nini lakini mimi? Eh?
Ana, ni maisha tu Ana. Ana, ni maisha tu tafadhali. Naomba tuyajenge.
Nini?